Nikushukuru sana DJ Fanny na nikukaribisha kwa mara nyingine tena hapa Radio France International.
Nashukuru sana nyi wasikilizaji wetu. Samahani kidogo Kiswahili chetu hakiko sawa.
Mbona kinaeleweka vizuri tu.
Kuna mmoja anakuambia yaani ukikusikia unaongea tu unasema huyu ni Mburundi.
Lakini upo Tanzania, nini kimekuleta?
Tanzania nimekuja yani ni kama kuangalia kwa sababu mimi naangalia sana mziki. So niliangalia nikaona wa Tanzania mara nyingi radio nyingi za Tanzania hazisupport mziki wa Burundi. So nikasema nije niweze nilete yani music za wa Burundi, wasanii wetu wa Burundi, pia niweze kufanya interviews na wasanii wa Tanzania, waweze kutambua kwamba Burundi kuna media, Burundi kuna wanamuziki. Yani ni kama kuitambulisha Burundi kwa ujumla kwa ngambo ya sanaa. Kwa hiyo nakutana na wasanii, nafanya collaboration wasanii wa Burundi na wa Tanzania, naweza kuwatafutia makorabo pia kama kuwasaidia, kwa sababu nikiangalia wasanii wengi wa Burundi ni kama wamelala. Hii ya kuja kujitambulisha nje ya nchi sio sana, hawafikiri sana hicho kitu, labda wakubwa wakubwa wale.
Sasa wewe unafaidi nini kwa hili?
Kufaidi kwanza, najivunia kuwa Mrundi, najivunia kusaidia Warundi wenzangu. Pia najivunia kuwa Tanzania wanajua Burundi kuna mwanahabari, kuna presenter, kuna DJ anaitwa fulani. Kwa hiyo pakiwa kitu ambacho wanakihitaji kutoka Burundi Tanzania wananicheki. Nafaidi pia kwa kutambulisha sana sana kutambulisha ngoma zetu za Burundi kuzileta Tanzania.
Na wewe ukiangalia upo kule nchini Burundi, unafikiri kwa nini kwa muda huu mchache ambao umekaa hapo, unafikiri kwa nini ngoma za Burundi hazichezwi?
Kwanza ni kwa sababu ya lugha. Pili, nilichokigundua ni quality. Quality ya nyimbo zetu sio zote. Kuna baadhi ya mastudio yako sawa, yako poa kwenye quality za ngoma, maproducer wako poa. Siwezi kuwataja wote lakini wapo. So nikaangalia kuna studio zingine za hizi za chochoroni, za mitaani mitaani, unaona wanachukua nyimbo ya mtu si kama wanaiharibu. Kwa hiyo nilipeleka hata kwenye Radio Clouds FM, nimepeleka ngoma 30, wakanambia, wakasikiliza, wakapokea 7. Kanambia hizi kwanza walivyonisikilizisha sound yenyewe, mimi sio producer lakini sound nilivyoisikia nikaona kweli kuna kasoro fulani kwenye hizo ngoma zetu. Kwa hiyo nikaona kwamba nije nichukue kama ujuzi huku niupeleke Burundi, kwa sababu nia na ndoto zangu ni kuona mziki wa Burundi umetambulika Kiafrika, na wanachukua wasanii wa Burundi wanawaleta Tanzania kufanya show kama tunavyowachukua Tanzania na kuwapeleka Burundi kufanya show.
Na tuseme baada ya kutamatika kwa hili zoezi lako utakuwa umejifunza nini?
Kitu ambacho nimejifunza, kwanza, wasanii wengi wa Tanzania wanaheshimu sana media, tofauti na Burundi. Burundi sio wasanii wote ambao unaweza kumpigia simu. Kuna kipindi akakwambia, oh, jana nimekuwa klabu sijisikii sawa, sijui wakati program anayo kwa siku mbili, lakini huko nakuletea huko, oh, niko hivi niko hivi niko hivi. So hiyo inakuwa inaleta ugumu fulani wewe mtangazaji na kukata nguvu ya kuweza kuendelea siku nyingine kuweza kumuita kwenye kipindi chako. So ila Watanzania nilikutana ni watu ambao wanajua media ni nini. Kwa sababu sasa hivi nipo hotel, muda kwa muda napigiwa simu, mimi ni msanii fulani, nimesikia umetoka Burundi, mtangazaji, naomba tuonane, naomba tuongee. Unaona kama ana hamu ya kuonana na mtangazaji, ana hamu ya kuweza kufanya interview. Yaani unaona kama yuko, kwa hiyo ni kama wanajua biashara yao wakoje. So Burundi sio wote, kuna baadhi ya wasanii wanajua muziki ni biashara, na kuna wengine bado wanafanya muziki kama sehemu ya kufurahi tu, atoe wimbo, akubalike kwa mademu, basi.
Na tuseme kuna watu labda wanaweza wakabeza hii harakati yako ya kusema unakuja kwa ajili ya kujaribu kuangalia mawasiliano ya muziki wa Burundi na Tanzania, labda unawaambia nini watu wa aina hiyo?
Tunakosa na ni kile kitu ambacho tunakikosa Burundi, kwa sababu pia huku nimekutana watu, unaitana mtu unamuita kaka yake, huyu ni kaka yako mdogo wangu. Burundi unaweza kumwambia huyu ni kaka yako, no, wanafikiri kwamba kaka yake ni mtu ambao anatoka tumbo moja. Kwa hiyo kuna kitu fulani nimekagundua huku Tanzania tofauti na Burundi. Kwa hiyo wao watu ambao wanafikiria hivyo wanajidanganya sana, kwa sababu nipo hapa kwa faida ya Warundi wote. Mimi napenda sana nchi yangu, napenda kuona nchi yangu imefika sehemu ambayo ipo kwenye level kubwa, yani talent zote kuanzia sanaa, movie, mziki, Vyote tu. Kwa hiyo hao watu wanafikiria kwamba niko hapa kwa faida yangu, wanajidanganya sana. Niko hapa kwa faida ya Warundi wote kwa sababu mimi sio mwanamuziki. Ila nimekuja na nyimbo za Burundi.
Na nyimbo za hao watu ambao ulikuja nazo wala hawajui kwamba ulikuja na nyimbo.
Hawajui, sijaongea na msanii yoyote, sijaongea na mtu yoyote, sijaongea naye. Mimi nimepanga safari yangu nikaja na hizo nyimbo kwa sababu mimi nilikuwa Burundi, nilikuwa nazisikia ziko poa. Nilikuwa nasikia ni nyimbo nzuri. Nilikuwa nasema acha nichukue hizi nyimbo nije nazo. Sijaja kwa tiketi ya msanii yoyote, sijaja kwa gharama ya msanii yoyote, sijaja kwa gharama yangu binafsi na timu yangu tu ambayo inanisupport.
Okay. Karibu tena Radio France.
Nashukuru sana, mmenipokea vizuri, mmenionyesha ukarimu fulani hivi, nimewapenda sana, Mungu awabariki.
Kweli eh?
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Haya msikilizaji, mimi na DJ Fanny kutoka kule nchini Burundi, kwa pamoja tunakutakia bon dimanche.
Bon dimanche.